Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good. Wherever you are and well protected by the blood of Jesus, that is only what we pray. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for the returning subscribers and even for the new subscribers. But if you know that this is your first time to come across my videos, kindly consider subscribing ndio tuende safari moja. And so now guys, let me first start by telling Senior Dave congratulations and thank you so much, sababu hatukutarajia that kuna uwezekano wowote wa kuweza kuingia katika ile nyumba ya Baba Kafue, lakini wewe umeweza kufanya ama umeweza kutumia hekima yako ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu mpaka kukaweza kukuwa na urahisi wa kuingia katika ile nyumba, wewe kujifanya that wewe ni mtu wa serikali. Sababu tukiangalia Baba Kafue alikuwa na uoga mwingi sana. Baba Kafue angeweza peke yake, lakini wewe umeweza kuingia pale na yule mwanamke akaweza kusema venye amesema. And before tufike kwa Baba Steve, nataka msikie venye huyu mwanamke amesema. Huyu mwanamke mara ya kwanza alikuwa na insist na kusema unaweza kuwa sio wewe ulituuzia hii ploti ama ulituuzia hii nyumba, lakini ukuwe ulikuwa na kademu ama na mwanamke mwingine kando na huyu wako, akaweza kuchukua zile stakabadhi na akaweza kuuza hii shamba. Hiyo maneno huyo mwanamke ameirudia mara mbili tatu. So hapo alikuwa na kuonyesha direct, sio wewe ulituuzia, lakini kuna mtu mwingine alituuzia ambaye anaweza kuwa alikuwa bibi wako wa pili ama alikuwa side chick wako. That is what that woman was trying to say. And after that, Baba Steve na yeye anasema hataki kwanza kusema ni nani. Mara ya kwanza anakuja anauliza, nikikwambia huyo Margaret ni aliniuzia utakana? Watu wakafikiria ni Margaret. Akakuja tena akauliza, nikikwambia ni huyu wako mwenye uko naye hapa ametuuzia unaweza kana? Baba Kafue akasema pia hawezi kana, na ni sababu Baba Steve anaogopa sana kusema ni nani alimwambia, sababu anajua hii shamba ama hii mali hata yeye hajainunua kwa njia halali. Na Baba Steve kwanza nitamlaumu na nimuite mjinga, sababu Baba Steve ametupa mali yake just the other day kupitia kunini kulagaiwa na mwanamke mwingine, lakini saa hii huyu ni mwanamke mwingine amechukua na mali yake pia yenye anakuja kununua, ananunua mali kwa njia yenye sio halali, sababu hakuna chief mwenye anauzanga shamba, hmm? Mnaendanga kwa ofisi za mashamba, mnauziwa shamba kutoka kwa ofisi, hmm? Hakuna mtu mwenye anaonyeshana amesign. Acha hivyo venye anasema data ati shamba huwa inanunuliwa na title ingine, mwenye kununua anaenda kuchange. No, I have to, kama ni mimi nauza shamba, I have to transfer this shamba to somebody else. Inafaa ikuwe inaonyeshana the transfer ya mwenye shamba na mwenye kununua, the receiver. So sijui anasema aliuziwa na chief, chief na yeye alitoana na hii shamba wapi? Ndio hapa mkuje kuona hii shamba imebebana, iko na watu kadhaa, si ati ameuziwa na chief, lakini hii shamba imebebana na Margaret, imebebana na Lois na imebebana na chief. Kitu ya kwanza, wakati Margaret alikuwa anaficha mama Kafue, nia yake ilikuwa wamalize huyu mzee waweze kuchukua hizo stakabadhi, lakini kukakaa ni kama kulishindikana, hakuwa amezichukua. Na Margaret anaonekana pia ndiye amebeba Alice, Lois. So Lois ametumwa pale na Margaret, na Lois ndiye ameweza kuchukua hizi stakabadhi na yeye Lois na chief. So hii shamba kama ni kuuzwa, imeuzwa na watu watatu. Huyo wanne mwenye anasema aliitwa ndiye hatujui ni nani. Lakini hii shamba wale watu wenye wote wamepitia hapo kwa Baba Kafue in the name of love, hawa watu wanaungana na hawa watu wote wamebebwa na Margaret. Na Margaret kwenda kwa chief, alikuwa anaenda kwa chief kama njia ya kutaka kuonyeshana that ako na ruhusa kutoka kwa bwana, that wamekubaliana, na ni lazima akuwe huyu chief kuna hongo kidogo aliweza kupewa. Na wakati Margaret amekuja kwa ofisi ya Senior Dave, Akisema that anataka agawiwe mali ya watoto wake, that is the time huyu mzee sasa alikuwa na process ya kukuja kwa hii nyumba. Na baba Steve ni mjinga, kwa nini ununue nyumba yenye unaona nyumba yenye ilihamwa kitambo guys, utaijua, na nyumba yenye imetokwa soon utaijua. Sababu huyu mzee ndio akuje kununua hii shamba na kununua hii nyumba, kwani hakuwa anafanya revisit? Kwani hakuwa anatembea kuona ni nyumba gani anauziwa? Kwani hakuwa amekuja patrol aangalie hii nyumba anauziwa ni gani? Ama wakati alikuwa anakuja baba Kafue alikuwa wapi? Sababu inaonekana the time huyu Lois amekuwa ndio hii mipango yote imefanywa. Sababu kama ni renovation, hii nyumba imefanywa renovation wakati wa baba Kafue na Lois. So Lois ndiye alikuwa ametumwa pale na Margaret. So hii nyumba ya baba Kafue hii nyumba haijauzwa na mtu mmoja. Hii nyumba imebebana. Na wenye kubebana wote wako under Margaret. Wako under Margaret ndiye amebeba utu tu viwete tu wote hapa tunaona tukikuja kunini kudadia hii mali ya mama Kafue na itapatikana. Kitu ingine yenye inanifurahisha na mama Kafue, mama Kafue anauliza huyu mzee baba Steve vizuri sana. Unasema uko na title deed na title deed yako ni original. Si ndio? Title deed before itoke ina taking 3 months. Na after 3 months ni lazima kwanza kupitishwe na upewe namba ya ile shamba. So that sasa utakuwa umekubalika that unaweza ishi pale, unaweza jenga pale, vitu kama hizo. So huyu mzee anatuambia ako na title deed original. Wakati walienda kwa survey ama kwa hao watu wa land, kwani hii shamba haikuonyeshana that hii shamba iko na mtu, haifai kuuzwa tena? So huyu mzee anajifunga. Baba Steve anajifunga and it better atulie, aseme sasa kama ni kurudisha arudishiwe pesa yake, wenye kumuuzia watafutwe, kuliko kujaribu kupingana hapa na ujinga yenye inaonekana hii ni ujinga. Sababu hakuna the transfer. Huyo mwenye the transfer ni nani? Kama baba Kafue hajawahi transfer hii land, mwenye kutransfer ni nani? Ama baba Kafue atuambie hii nyumba yake ama hii shamba yake alikuwa ameiandika as a joint yeye na mwanamke mwingine. Na ni title deed gani hiyo yenye itatoka original kukiwa na title deed ingine yenye wakienda kwa land itaonyeshana kuwa hii shamba ina own hii namba, iko place fulani na ni ya mtu fulani. So hawa wazee wanajifanya ni werefu lakini sioni werefu. Na hii kesi venye anasema ipelekwe mbele kwa chief, kitu ya kwanza pia chief atakuwa kwa shida sababu ya kukubali kuuza mali yenye sio halali. Na sasa swali langu ni Baba Kafue na Mama Kafue, mko na title zenu original ama mnaenda kupigana hii kesi na nini? Ama hii kesi mtaifuatilia na nini? Sababu hii kesi si rahisi. Sababu hawa ni watu wawili, hawa ni wazee wawili wako na pesa. Hawa ni wazee wawili wako na pesa. Na pia huyu mzee, huyu Baba Steve, aangalie aone huyu mwenye pia ameoa direct anakaa tu mlaghai. Huyu ameona hiyo mali na hiyo mali ndiye anakujia. So sijui kwa nini wanaume, so mwanaume hawezi kaa bila mwanamke. So mwanaume anaachwa leo, kesho yake ako na mtu, ama hata ukiachana bado unakuanga na mtu. Sababu hata mwenye kuolewa guys, huyu mwanamke akai straight, huyu mwanamke ni mlaghai pia. Labda hata yeye amekuja pale akae pale auze ile mali, lakini si ya Baba Kafue. Baba Kafue atawafuatilia. Acha hivyo, tunaona kama Baba Kafue ni muoga. Yes, ni muoga, lakini huyu mzee atawafuatilia. Acha hivyo, anasema aliuziwa nyumba na Wakikuyu, hajui pia huyu ni Mkikuyu. Na mali ya Mkikuyu haiendangi hivyo rahisi. Guys, usiwahi danganywa kuuziwa mali ya Mkikuyu ati ni ya wizi umeuziwa. Hapo mtakatana hadi na panga. So Baba Steve, kitu ya kwanza hapo ndiye nimehurumia. Sababu Yesu aliuziwa tena hizo ploti zote, hiyo nyumba yote ni nyumba ya kuuziwa 5 million na unini uchukue hivyo rahisi. Uoni hapo kuna kitu fiche. Hizo ploti kweli zina own 5 million. Na kuna vitu za nyumba imetengenezwa, imewekwa kila kitu, imewekwa ukuta. Hizo ni 5 million ziko hapo. Tuongeeni tu ukweli. Kuna vitu za rahisi hufai kununua na ujiulize kwa nini hii kitu nauziwa cheap. Na hata labda hakununua hiyo 5 million, aliuziwa hivyo 3 million.
Haraka haraka ndio mali iweze kwenda. Wakifikiria huyu mzee sasa juu wameachana na bibi yake, hataweza kufuatilia ama hatawezana na hii kesi. Lakini Senior Dave, Mungu akubariki sofa mahali umefikisha, sababu tunajua itaweza kupatikana na itaweza kumrudia. Lakini sasa ile huruma niko nayo ni Baba Kafue, mko na title deed zenu original, mko na hata photocopy ya kuonyeshana hii mali ilikuwa yenu. Hii kesi itapelekwa mbele, lakini Baba Steve hapo haukuerefuka. After kulusi ile mali, hata afadhali kwanza ungekaa kwa nyumba ya kurent, urent nyumba, you recover your mind, akili yako irudi sawa, urudi sasa uingie wewe kwa field mwenyewe, ujitafutie nyumba kwenye nyumba zinajengwa zikiuzwa. Lakini nyumba yenye unaangalia vizuri, hii nyumba imekuwa ikikaa mtu, nyumba yenye imekuwa ikikaa mtu na yenye ilitokwa kitambo iko na different kubwa sana, kubwa sana. Na hii hawa wazee wawili, huyu Baba Steve na mama Baba Kafue, mnafaa saa hizi mkuwe mumeelewa mwanamke ni nini. Na sidhani wazee kama hawa mnafaa kukua mkidili na utu tusichana twenye tunapita pita town. Tunapita, unapatana na mwanamke pale sababu anafaa kanguo, sababu anafaa ka miniskirt, wewe unafikiria hapa ndipo nimefika. Mtalagaiwa mpaka muishe. Dakika ya mwisho ni kuuawa na mzikwe na mali iachwe na wanawake. So kindly, hawa wanaume wanafaa kukuwa na hekima. Anyway, tunawatakia kila laheri. Tunataka mali ya Baba Kafue irudi na hata Baba Steve sababu aliweza kuragaiwa nayo iweze kurudi. Lakini pia huyu mwanamke ameolewa huyu pia namuhurumia. Namuhurumia. Guys, kuolewa hivi hivi ati sababu umesikia watu wamekosana ati na bibi yake nini nini ukakuja ukaingia. Hebu kwanza angalilia kwa umbali. Angalilia tu kwa umbali hivi kwanza, uko umepimia ujue huyu mwenye kutoka atarudi aji ama amenyamaza kivipi. So guys, tunaombea hizi familia mbili kukue kitu ya kwanza na amani, sababu bila amani hii kesi haitawezekana. Kama ni government ingililie hii mali yao wote wawili iweze kupatikana, ya Baba Kafue irudi na ya Baba Steve irudi. Lakini hawa wazee hawa acha nisiseme hawana akili, lakini guys, nawapenda sana tena zaidi. We continue subscribing, we continue sharing. I love you so much guys. Bye, let us meet to the next video.